Mbili ya kuajiri wafanyakazi wa Kenya nchini Qatar yamepigwa marufuku kuajiri Wakenya kufuatia shinikizo kutoka kwa serikali na vyama vya wafanyakazi baada ya madai kuwa wamekuwa wakiwadhulumu wafanyakazi hao. Celine Nyangere ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya mazungumzo kati ya katibu mkuu wa vyama vya wafanyabiashara Francis Atwoli na waziri wa kazi nchini Qatar Ali bin Mari, mashirika 12 ya kuajiri wafanyakazi wa Kenya nchini Qatar yamepigwa marufuku kuajiri Wakenya na leseni zao kutupiliwa mbali kufuatia shinikizo kutoka kwa serikali ya vyama vya wafanyakazi baada ya madai kuwa wamekuwa wakiwadhulumu wafanyakazi hao. Kulingana na Atwoli na Samir Almari, mashirika haya yamekiuka masharti ya sheria kwa kutohifadhi haki za waajiri na wafanyakazi. Mashirika yaliyopigwa marufuku ni yafuatayo: Starch, Anand, Sunrise, Dubai, Frame, Al Adam, Abshar, Al Methak, Risala, Al Taon na Al Thabat. Kutokana na uamuzi huu, ofisi zao huenda hazitajihusisha na shughuli za uajiri au kuhitimisha maktaba na waajiri. Katika mkutano wao pia walikubaliana kwamba serikali ya Kenya inapaswa kuanzisha uhusiano na serikali ya Qatar ili shughuli au uajira zisiamuliwe na mashirika. Wizara ya kazi nchini Qatar inasema wameanza kutekeleza kampeni za ukaguzi wa ofisi za ajira ili kufuatilia ahadi yao ya kutekeleza uamuzi wa kuongeza muda wa majaribio kwa wafanyakazi wa ndani kutoka miezi 3 hadi 9. Visa na habari za mateso na udhalilishaji wa wafanyakazi kutoka Kenya kama vile ukosefu wa chakula, kupigwa na visa vya dhuluma kutoka mashirika kama hayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara. Seli Nyangere, Look Up TV.
Na mtazamaji, meli